Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Kaseba Gym Mwananyamala Koma Koma. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazoezi na maandalizi makali ya bondia Abdallah Luanje atakayecheza pambano linaitwa The Class Night Fight Championship, no retreat no surrender, yani kazi ipo. Pambano hilo litakalofanyika tarehe 27 hapa hapa jijini Dar es Salaam, litakalowakutanisha mabondia Ibrahim Class na Saidi Chino, pambano ambalo litakuwa kali sana, linasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi. Hali kadhalika katika mapambano ya utangulizi kutakuwa na pambano lingine ambalo litakalomkutanisha champion hapa Abdallah Luanje akicheza na bondia anaitwa Alex Kuchelewa kutoka kule katika gym ya Habibu Master Kinyogoli. Ebane, pambano ambalo kusema kweli ni kali, lina uhasama na mvutano mkubwa sana. Hali kadhalika kwa sababu hawa mabondia yani mabondia ambao wapo katika wakati wao katika hiki kipindi cha sasa. Mambo vipi?
Poa kabisa, mimi niko poa fresh.
Inakuwaje?
Niko fiti kama chuma.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi yanaendelea vipi kuelekea pambano ya tarehe 27 litakalofanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam kati yako wewe na Alex Kuchelewa.
Mimi niko vizuri, mtoto mwambie afanye mazoezi, aache maneno. Mimi nitavyomfanya mimi sio level yake kabisa, kaukimbilia moto. Yanavyochemka chemka marage ndio kuiva kwake, kwa hiyo yeye ataiva tu. Yaani ataiva siku ya mechi. Nyinyi wenyewe mtaona jinsi nitavyomfanya mtoto mdogo. Anasema sijui mimi nitaacha raundi ya tatu. Yeye namwambia afanye mazoezi amalize, anaweza asimalize hiyo mechi. Akarudi kwao tukampeleka Monchwa. Hakuna mtu asiyopigwa. Umeona eh?
Hakuna bingwa asiyepigwa.
Hakuna bingwa asiyopigwa. Kwa hiyo namuomba aendelee kututaka hivyo hivyo ili tumpige, azidi kuweka akili kwenye kichwa chake ili ajue nini anakifanya. Maana mimi sio level zake, wangenipa kina Class huko mimi namshukia Class nacheza naye kidogo ingileta tafalani, kwa sababu mimi ndo naamini wakati anaanza ngumi tunaanza pamoja mimi na Ibrahim Class, yani tunacheza kule Mlimani City, ndo mechi yake ya kwanza, mimi mechi yangu ya pili. Umeona? Kwa hiyo bora ungelipata Class, sio mtoto huyu. Mtoto mimi nitavyomfanya atakuja kuhadisia. Sina maneno mengi.
Vizuri sana. Vipi unaionaje boxing kwa sasa jinsi inavyokwenda? Iko fresh? Je, ina maslahi kwa wachezaji?
Sasa hivi imeinuka vizuri, ina maslahi mazuri katika mchezo wa ngumi, na kubali mapromota waendelee kutupa support hivyo hivyo, tofauti na mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunaumia, ila sasa hivi tunafaidika kidogo na ngumi, tunashukuru alhamdulillah.
Vizuri sana. Vipi unaonaje mchezo wako jinsi utakavyoucheza na huyu Alex Kuchelewa? Unaweza kutuambia utatupigia raundi ya ngapi kama kumpa discipline na funzo, kwa sababu yani amekuja kucheza na mkongwe.
Cha kwanza nitampiga kuanzia raundi ya kwanza, raundi ya pili, yani akifika tu raundi ya sita namstopisha kucheza ngumi, yani knockout inampata katika raundi ya sita. Raundi ya kwanza nitacheza naye, raundi ya pili nitacheza naye kwa hapa. Sitaki kumpiga kama Tyson anavyofanya. Nitacheza naye kwanza raundi ya kwanza, raundi ya pili, nitakuja hata katika raundi ya tano, raundi ya sita nampiga KO mbaya. Tosahau maishani mwake mote. Na nikitoka na hapo wanipatie hata Ibrahim Class ili nimalize kabisa jimu ya mzee Kinyogoli.
Wakupa Ibrahim Class. Ibrahim Class unaweza kuruka naye.
Yaani yule asumbui. Yaani fresh tu. Idi Pialale kanikimbia. Umeona mimi nikakausha tu kanikimbia, alifanya sijui longolongo nyingi, Idi Pialale kanikimbia huyu. Anaogopa mapantumu yangu nitakuja kumuua. Umeona? Wamemleta kachelewa. Sasa mimi nitamuua huyu kachelewa, anipe na Class kabisa. Nashuka weti namfuata Class. Naona wametoka jimu moja anavyopewa sparring na Ibrahim Class, anaona wote tuko sawa. Sasa mimi namkanyaga mtoto, wanipe Class, namkanyaga na Class. Idi Pialale aendelee kukimbia hivyo hivyo. Siku akinasa namuua. Washabiki waje kwa wingi kwa sababu mimi nitaenda kuonyesha burudani, nitaenda kuonyesha ngumi starehe, yani nitaenda kuonyesha ngumi kama yani kipaji changu kipo vipi. Naomba mje kwa wingi washabiki, mje kwa wingi wapinzani na mashabiki wangu, mje kuangalia burudani ninavyoifanya pale katikati.
Mpiga bondia wao.
Nampiga yani nampiga ye, nampiga ndani na nje, nampiga ndani na nje. Yani nampiga ndani na nje. Na kama hajalizika nije, yani nampiga kwenye ringi, wakinihitaji tena na kumpa sparring naenda kumpiga na kwake tena.
Ya.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni champion Abdallah Luanje akitoa ripoti kuelekea pambano ya tarehe 27, namna na jinsi atakavyomkanyaga kanyaga Alex Kuchelewa kutoka kule kwa Habibu Masa Kinyogoli. Halikadhalika nihitaji kupata maneno mawili matatu kutoka kwa trainer wake ambaye ndiye coach wake, champion Jafet Kaseba anayemtrain kwa sasa kuelekea pambano hilo atakalocheza tarehe 27. Kaka, mambo vipi?
Bana, mshukuru Mungu, sio vipi zaidi?
Inakuwaje?
Kama kawaida, kama UKC.
Yes. Ebane, huyu ni champion Jafet Kaseba. Ebane, tunaweza tukasema miongoni mwa waasisi wa mchezo wa kickboxing hapa Tanzania. Vile vile ni bondia vile vile katika ngumi za kulipwa Tanzania. Lakini kwa sasa kiwadhifa na heshima yake alionayo kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha mabondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi ni mheshimiwa. Ebane, asanteni. Vipi hali kaka?
Bana, mshukuru Mungu, mambo vipi zaidi?
Hebu tuambie maandalizi ya kuelekea pambano ya tarehe 27, bondia Abdallah Luanje, namna na jinsi unavyomtrain kuelekea pambano atakalocheza na bondia Alex Kuchelewa kutoka kwa Habibu Master Kinyogoli.
Kwa kweli mimi napenda nizungumzie kwa ujumla wake wote, kwa sababu nazungumza tukiachia mbali wadhifa wangu niko nao, lakini siku zote nimekuwa na mapenzi na boxing, lakini nimekuwa na mapenzi pia na boxers wote Tanzania. Kwa hiyo mara nyingi naamini au nimekuwa naamini kwamba ndani ya boxing Tanzania mabondia wana vipaji vya hali ya juu. Ila tatizo kuna wengine wako serious, wengine hawako serious. Au wengine wanapata support, wengine hawapati support. Kwa hiyo naamini siku zote kama support inapatikanika kwa watu wote, mabondia wote ni wakali, tunaweza kuwapiga watu wa nje vizuri zaidi. Tuko hapa na Abdallah Luanje, ni bondia ambaye anajituma, ni bondia ambaye ni mzuri, lakini vile vile namjua Kachelewa pia ni bondia ambaye ni mzuri na anajituma sana. Kwangu mimi ninachojaribu kupenda ni kwamba mchezo uonekane mzuri na waweze kufanya vizuri, waweze kushinda, waweze kutuwakilisha vizuri nje ya nchi na kuweza kuwakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wote wamejiandaa na wote wazuri. Kwa hiyo yote atakayejichanganya basi atapoteza. Kwa wito wangu kwao ni kwamba kila mmoja ajaribu kufanya mazoezi kadri ya uwezo wake, wapunguze zaidi kuongea, wafanye kwa vitendo zaidi. Kama kumbuka hizi za nyuma za kina Rashid Matuma walikuwa waongei sana, unaweza kukuta kwenye media sehemu mbalimbali wanaongea, alikuwa anafanya vitendo zaidi ulingoni. Ngumi za sasa hivi zimetawaliwa sana na maongezi, zimetawaliwa sana na mashabiki, zimetawaliwa sana na kelele nyingi kuliko vitendo ulingoni. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba haitakiwi tuwape sifa zaidi mabondia wetu wakajisahau na kulizika kwa kuzanao wamefika, kumbe wakati safari bado ndio inaendelea. Kwa hiyo nachoweza kusema nawatakia wote mazoezi mema, maandalizi mema, wafanye vizuri. Atakayefanya vizuri ndiye ataonyesha mchezo mzuri, atakayeshindwa atakuwa ameshindwa na itakuwa changamoto kwake au kipimo cha kumpa nguvu zaidi aweze kufanya vizuri kwa ajili ya kujiendeleza na kufanikiwa zaidi, kwa sababu lengo si kufanya kwa sababu ya sifa, lengo ni kufanya michezo kama maisha, nisema maisha yako. Lengo ni kufanya michezo ufike katika kiwango cha juu zaidi, kuwa bingwa wa dunia na kupata pesa nyingi zaidi. Hilo ndo lengo. Lengo sio sifa ya kumfurahisha mtu fulani, kufurahisha timu fulani, hapana. Lengo tuwatie nguvu wafanikiwe, waweze kufanikiwa kimaisha yao, lakini waweze kupiga mbali na kuweza kuchukua mikanda mikubwa zaidi ya dunia, ili hawa vijana wanaokuja nyuma waweze kujua kaka zao walifanya nini, walifanikiwa vipi, waweze kuhamasika na kufanya vizuri zaidi. Hilo ndio lengo namba moja. Kwa mimi natakia mabondia wote kila la heri. Atakayefanya vizuri haki yake kushinda, atakayefanya vibaya itakuwa ni fundisho, safari nyingine ajifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo natakia kila la heri, Mungu awatangulie na mafanikio makubwa zaidi.
Asante. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.